Viongozi wa kaunti ya Kwale wanashtumu ubomoaji wa makazi yao pamoja na unyakuzi wa ardhi unaoendelea katika kaunti hiyo. Haya yanajiri wakati wakazi wa Mkwakwani wanapinga shughuli ya upanuzi wa angatua ya Diani inayoendelea katika eneo hilo bila ya kulipwa fidia, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nicky Gitonga.
Ubomozi wa makazi ya wenyeji katika kijiji cha Blue Jay hapa Diani umeendelea kushtumiwa vikali na viongozi wa kaunti ya Kwale wakiongozwa na gavana wa kaunti Salim Mvurya pamoja na naibu wake Fatuma Achani.
BBI tunaiunga mkono, lakini tunataka mambo ya ardhi ipate suluhu ya kudumu. Kama hakuna suluhu ya kudumu, BBI haitaweza kutusaidia.
Haiwezekani bwanyenye mmoja eti apatiwe lease ya miaka 900. Sisi wananchi wa Kwale tunasema BBI yetu ni haki yetu ya mashamba.
Mutabaki kuwa na karatasi na sisi tutabaki kuwa na ardhi. Period. Hatutaki kusikia maneno mengine yoyote.
Viongozi wa kaunti wakishikilia kwamba ardhi ya ekari 1000 ya Mbela katika eneo hili la Diani inafaa kuregeshewa wananchi baada ya muda wake wa kukodishwa kukamilika mwaka 2013.
Wananchi walikuwa wanajua lease imekuwa ime expire. Inasemekana lease ilikuwa renewed, hatujui vipi. Na lease inakuwa renewed kwa miaka 900 na ilihali mwekezaji hajafanya chochote.
Uwiano itapatikana vipi kama mtu mmoja atakuwa na eka 1000 na hawa mama hapa na wazee hapa wa kawaida hawana shamba, hawana makao, lakini hakuna ruhusa ya nyinyi kuondoka hapa kwa sababu nyinyi hamna makao mengine, yenu ni ya hapa.
Ni lazima tupambane nao na tutakwenda nao head on. Haturudi nyuma. Kama haki ni yetu, itabaki kuwa yetu.
Wakazi wa Mkwakwani nao wakipinga shughuli za upanuzi za uwanja wa ndege wa Diani zinazoendelezwa na usimamizi wa viwanja vya ndege nchini, wakisema kwamba bado hawajalipwa fidia.
Ajabu ni kwamba tumezungumza nao kutoka 206, 207 na 209, wale ambao wanahusika kama wakubwa wa KAA, lakini mpaka leo hatujaelewana, bali wao tu wanataka kutunyanyasa na haki yetu.
Kenya Airport Authority inatumia nguvu sasa ili kuintimidate sisi watu wa Mkwakwani tupeane hii sehemu bila ya compensation.
Wakazi wa Mkwakwani wakitaka vitengo husika vya serikali kuingilia kati ili kutanzua utata uliopo baina yao na usimamizi wa viwanja vya ndege nchini.
Sisi maendeleo ya upanuzi wa airstrip ama airport hatujaukataa, lakini kwa nini wananchi ambao wana neighbor hii sehemu hawajapewa compensation?
Na sisi tu wanyonge, lakini na sisi tunataka haki yetu. Haki? Tunataka haki yetu. Na hatujalipwa. Kwani serikali haijui wanyonge? Haijui wanyonge? Nguvu na mnyonge mtenge, nguvu yake umpe.
Hapa tuliposimama hapa ni uwanja wetu wa mpira. I'm the chairman of Naset Football Club and the field is going. Uwanja unaenda huu.
Kutoka kaunti ya Kwale, eneo hili la Mkwakwani, naitwa Nicky Gitonga.